Nani nakuja? Mlango wenyewe jamani, mnavogonga muwe taratibu.
Samahani dada, nilikuwa naomba utusaidie, mimi na familia yangu hatujala toka jana, njaa inauma. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hata shilingi 1000 nikanunue unga, maana mboga nimepata majani ya maboga pale shambani. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako binti.
We mama, ulivyofika pale kwenye ngazi umesoma hapo kuna mahali pameandikwa hiki ni kituo cha msaada?
Samahani,
Yaani umekuja na risala lako huko, mboga za maboga sijui zimefanyaje. Hii sio nyumba ya kuomba msaada, yaani hiki sio kituo cha watoto yatima, sawa? Kuna mashirika huko yameanzishwa na serikali ya kuomba msaada, sio hapa mamaangu. Ndio umebebezana na panya mwenzio. Kamjoga siku ngapi Mungu wangu? Mama hebu nenda bana, mimi unanichefua hata siku yangu umeshaharibu.
samahani, naomba unisaidie, familia yangu ina njaa, watoto wana njaa sana, yaani watoto wana njaa.
We mama, mimi ndo niliyekuzalisha watoto. Mbona unataka kunibebesha nuksi ambazo hata hazina maana? Kwanza unanuka. Mama hebu toka kwanza, toka, tokeni.
Nisaidie binti yangu, nisaidie
Mama nimekwambia hapa hapana kituo cha msaada. Kwani mnafikiri sisi matajiri ndio hela watu tunaziokota? Tunapambana, hatukuomba msaada kama nyie. Sawa? Hebu toka bana. Situchafue hapa. Toka mama, unangoja nini?
shilingi 1000 tu.
Wife vipi? Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Kuna shida gani mama?
Samahani, nilikuwa naomba unisaidie shilingi 1000 tu, watoto wangu wana njaa, hawajala toka jana. Yaani hapa hata sielewi, yaani sielewi. Nisaidie mwanangu,
Huyu mwanao toka lini? Wewe ukazaa mtoto mzuri kama ulini na mkubwa kama ulini ukazaa wewe?
Mke wangu, tulia.
Hao watoto wako ambao wana njaa huko. Mume wangu asubiri, niongee nimalize.
Tulia basi.
Wewe watoto uliozaa huko ulimzalia ubaba? Ulimzalia mume wangu na kuuliza? Mbona mama huyu mtaa hamna adabu? Hamna heshima, hamjiheshimu nyewe wenyewe.
Tulia, wife tulia. Mama, ulikuwa na shida ya shilingi ngapi?
Na anavonuka.
1000 tu mwanangu.
Sawa, mimi nitakusaidia 10,000 mamangu, ukawasaidia watoto wale, sawa?
Ubarikiwe, ubarikiwe
Wewe leta 10,000. 10,000 unampa huyu? Kwa kazi gani aliyoifanya? Mume wangu kumbe una hela za kuchezea eh? Una hela za kuchezea eh? Pale kwenye drawer pale karibu na kabati pale kuna buku kamfuatie. Lakini 10,000 hapana.
Nisikilize Skola. Hivi unajua thamani ya ubinadamu au utu katika jamii?
Mume wangu mashirika ya utu na ubinadamu yapo huko. Hii ni nyumba tumejenga mimi na wewe.
Skola, tulia basi. Wewe mwenyewe haujui. Pesa hizi nimezitafuta kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Huende kwa sababu ya hii kuja kutoa misaada kama hivi. Na ndio maana inakuja nuru ya kupata pesa, fedha kama hivi. Kuna magari, majumba ya kifahari, lakini pia nisaidia na nani na kutoa msaada kama hivi.
Sawa. Sawa mume wangu, lakini si nimekuwa yes ameomba buku. Sikaomba buku. Kamchukulie buku mletee, lakini 10,000 hapana.
Na kuomba umpatie 10,000 aondoke mama.
Mume wangu simpi.
Kwa nini unabishana mimi na wewe au?
Simpi.
Mama, nakuomba ngoja nikakuendelezee 1,000, sawa mamangu? Ah, sawa.
Mama. Kama mnanyenyekea mkikutwa kwenye anga zenu mlivyo. Kama kichawi hiki kimama asubuhi asubuhi kuja kuniwangia mimi. Muone kwanza ulivyo mweusi kagiza. Kutoa macho makubwa muone na mwanae. Mnafikiri kunaweza kuokota?
Nisikilize kwa makini. Kama umeweza kumfanyia mama watu vitendo kama hivi, kwa hiyo ipo siku nikiita ndugu zangu au wazazi wangu, utafanyia kitendo kama hichi hichi. Na kuanzia leo mimi na wewe mahusiano basi. Kwa sababu kama umeweza kufanya kitu kama hichi, ipo siku utaniwekea mimi sumu ili kurithi mali ambazo nimetafuta mimi mwenyewe. Fanya mambo yako, tembea ukatafute watu ambao mnaendana na wewe mwenyewe. Sijui kama tunaelewana.
Sasa mume wangu, kwani huyu ni ndugu yako? Mimi ndugu zako siwezi kuwafanyia hivi.
Mama, hii hapa itaenda kuwasaidia watoto, sawa?
ubarikiwe baba, ubarikiwe.
Lakini pia nakuomba nikusii, ukipata shida yoyote usisite kuja kuniomba msaada, mimi nitakupatia. Sawa mamangu?
Asante baba, asante,
Shukrani sana, shukrani. Jisikia hapa ni nyumbani mamangu.
asante mwanangu, tuondoke mwanangu.
Okay. Wewe kuanzia leo sitaki kukuona ukanyaga katika hii nyumba.
Kitu tumeelewana?
Lakini mume wangu, matatizo madogo tu hayo, mbona hivyo?
Matatizo madogo? Unajua matatizo madogo wewe? Hivi unajua thamani ya utu katika jamii wewe? Alafu mimi hizi mali ambazo nimezipata nimepewa baraka na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hichi hichi kitu ambacho nakitoa msaada kama hivi. Tembea, sitaki kuongea sana.